Naitwa nani?
Teresia.
Sawa. Karibu Teresia. Teresia, kuna huduma ndani yako, lakini ninakuona umefungwa kihuduma na una hali ya kutamani kumtumikia Mungu, lakini umesongwa, umefungwa. Na Mungu ananiambia leo nikufungue, na haijaanza leo, muda mwingi sana ndani yako unawiwa. Kwa ninaona pia huduma iliyokufa, naona huduma iliyokufa. Kuna huduma umekuwa unafanya imekufa, umerudi nyuma, yaani umefungwa. Leo utafunguliwa, leo uanze. Umesemaje? Leo uanze. Ninaona kwenye kuna mahali unatembea kwenye safari yako, na kwa ajili ya aina fulani ya misukosuko fulani, mambo yaliyopita yamekuondoa kwenye laini muda mrefu. Ni mtu ambaye unaonekana kama ndo umeamka, unaelewa? Mtu ambaye unaonekana ndio kama mtu alikuwa amelala ndio anaamka kutoka mahali ulipokuwa umepoa. Na sijui unaishi wapi, sijui mwenendo wako, lakini Mungu anajua unakopita. Mungu anajua unafanyaje unakopita. Rudi kwa Mungu, anza kuombea tena huduma yako, anza kumtumikia Mungu tena, sawa sawa. Rudi kwenye nini? Huduma, tumikie Mungu. Unanielewa? Na usije ukasema kuna mtoto, maana mtoto hawezi kuwa kikwazo chako na Mungu. Usije ukasema kwa chochote, usisingizie kwa chochote. Utumishi wako ufanye kazi. Umenielewa? Na nguvu ya kuimba iko kwako, lakini nguvu yenye vita sana. Nguvu hii ya kuimba kwako ni nguvu ambayo ina sio tu kuimba peke yake, uimbaji ambao unabeba uponyaji wa watu na hatima za watu wengi kufunguliwa, lakini huduma hiyo imefungwa. Na leo Yesu amekuja na kuhitaji, rudi kwenye nafasi yako. Sawa sawa. Mimi najua kwamba nina taarifa zako. Haya ni ya kweli ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea kuwafungua, unasemaje? Si ndio eh? Usikae kama ulivyo. Rudi kwenye nafasi, tumikia Mungu. Habakuki sura ya 3 anasema, ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka, tangaza habari. Sawa sawa. Tengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu. Sikuona ukitembea. Unajua kuna ile mtu ametoka kwenye safari ameenda bila kuanguka. Sasa safari yako imeenda kama kuanguka, kusimama. Sasa simama ukimbie, usirudi nyuma. Unanielewa? Simama ukimbie, usifanyaje? Usirudi nyuma. Inua mikono yako. Baba unaishi, elekeza mikono hapo. Hapa namfungua na nikuone ukifanya huduma ya maombi na uimbaji, nione ukiifanya kuanzia sasa.
Mengineyo nitakushauri nione ukifanya kuanzia sasa. Kuanzia lini? Na ninyi wengine mfuatilie, mtaona nilichokisema. Haleluya. Sikiliza, huku duniani, naongea tu na wengine wasikie. Huku duniani, shusha mkono kwanza. Kuna kazi ambayo yenye heshima, yenye thamani kama utumishi. Mungu anapokuwa ameweka, usiipuuzie. Ifanye kwa moyo wako, ifanye kwa moyo wako. Nguvu ya Mungu itaanza kuwa na wewe utakapoingia kazini. Umenielewa? Nguvu ya Mungu itatembea na wewe. Usikubali kutembea kwenye anguko. Usikubali kutembea kwenye anguko. Tembea kwenye njia ya utakatifu ya kutumika. Tembea kwenye pendo la Mungu. Tumika kwa moyo wako. Umeelewa? Umeelewa? Sema, Bwana Yesu, niko tayari, nitumie kama upendavyo. Niko tayari Bwana Yesu, pale nilipofungwa ili nisiende, adui alinifunga, alipata sababu za kunifunga, akaelekeza tu mkono sasa, akaninyanyasa, akaniangusha nisiinuke. Leo najifungulia vifungo hivi, na kwa neno hili nimefunguka. Kwa jina la Yesu ninaenda sasa.
Ninaenda sasa.
Natamka mafuta yasiyopingwa na mchawi, yasiyopingwa na adui. Natamka mafuta haya yaje juu yako, upako wa kuinuka tena, upako wa kuinuka tena, upako wa kuinuka tena, upako wa kuvunja nira, upako wa kuvunja nira, na kata nira na kila kifungo kinachofunga maisha yako, ile roho inayokutoa kwenye huduma, nguvu zote zinazofunga maisha yako, wale wanaofunga ili usiende, na piga rihikakashaba lahakatema sakarabo rihikantama sakarabo bosa neheketema sakarabo rihikapaya koshekete mahakatia mantarapo bosa rihikatama saya. Ninaiona nguvu ya kukufungua, naona nguvu ya kufungua, naona nguvu ya kukufungua, naona nguvu ya kukufungua. Pokea upako, pokea upako, funguliwa leo, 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 funguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Tunapatana leo kukata hizo kamba zinazofunga maisha yako. Tunamuondosha pale alipofungwa, tunasema inuka, ee binti Yerusalemu uliyefungwa, jifungue vifungo vya shingo yako, nasi tamka kukufungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka leo. Rihima koshehebosa. Natamka mafuta ambayo hakuna awezaye kuyapinga kuanzia leo katika jina la Yesu. Ukamtumikia Mungu na iwe ushuhuda, na kuanzia leo hakuna kushikilia tena, maana Bwana atakutumia kwa utukufu wake. Uwe baraka kwa jamii, uwe baraka kwa mwili wa Kristo katika jina la Yesu. Na kila mwenye uhai aseme amina kubwa. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, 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 haleluya. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Pale nyuma njoo. Sasa tumehama channel kidogo. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe.
Pendwa, hongera kwa kuja ibada. Karibu sana. Nachokiona ndani yako, kuna mbegu iliyosongwa na uko kwenye nia, yani uko hivi, huna uhakika, hujakaa upande huu wala huku, lakini uko kati. Mbegu iliyo ndani yako ni ile mbegu iliyoanguka katikati ya miiba ambayo haiwezi kuzaa vizuri, haiwezi kuzaa. Mungu ana haja na wewe, lakini uko kwenye mawazo mawili. Nikisema hivi, uko njia panda, ambayo hii njia panda hujui uende kulia, hujui uende kushoto. Umefika mahali kama pa kuchanganyikiwa, hujui ushike lipi na ufanye lipi. Sasa leo Bwana anaenda kutengeneza njia yako. Mimi sijui kwenye njia zako, lakini nakujua. Bwana anatengeneza njia yako, utaiona njia uende, usiwe na mawazo mawili, usikae katikati, maana kubaya kunaweza kukuvuta. Bwana anatengeneza njia, utapata mpenyo. Leo ndo natamka kukufungua leo. Msongo uliokushika uondoke, kuchanganyikiwa kuondoke kwako. Hutakaa njia panda. Bwana anafanya njia moja iliyokuu, utatembea kwa hiyo. Elekeza mikono, saa ya Mungu. Rihima shahabatesiki lehente masakara babo shirebosa ndahasete mako shikiriba bobo bosanda lahante rema sakarabo bosaya lihintirima kosherere bosaya. Ninyi ambao mmemweka kwenye kuchanganyikiwa, mmemfunga mahali ambapo ajui aende wapi. Bwana, inua kiwango tena chako cha nguvu. Kuriha masakara papo saya nere heba ka sehaba ihaka ihamanta deseketererebo yahakatema saka ndirima sakara bobo saya nderema sakara babo, na kufungua leo kwa jina la Yesu. Ufunguliwe, ufunguliwe leo. Pokea mpenyo mbele yako, mlango uliopigwa vita ufunguliwe na kuondosha kwenye hali hatari. Bwana akuweke panapo nafasi, panapo nafasi. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Tulia kidogo hapo. Kuna nafasi ya kimaongozi. Mungu ameweka nafasi ya kimaongozi ndani yako, na una upinzani mwingi sana kwenye eneo la kiuongozi na kiutawala. Unashambuliwa sana kwenye eneo la kibali, inashambuliwa sana kwa sababu kuna nafasi ya kiutawala ya kiuongozi iliyo ndani yako. Wakati Yesu anapozaliwa, Herode aliona ufalme, na alichokuwa anapambana akasema, hivi atakuja kuwa mfalme, nikimruhusu huyu akawa mfalme, mimi nitapoteza nafasi yangu. Akatafuta sana kumuua. Kwa hiyo shambulio hili liko kiroho, liko kimwili. Mambo yaliyokuzunguka yote ni kukuleta dawa, kukuvuta chini ili usikae kwenye nafasi. Sasa leo ninatamka kibali kipya kwenye maisha yako. Natamka kibali kipya kwenye maisha yako. Na ninatamka ile nafasi yako hakuna awezaye kuipinga. Na Mungu aliyetoa ufunuo huu, kuanzia sasa pokea mpenyo na kusonga mbele, na ukasimame pale ulipopaswa kusimama. Na wale wenye Wapinzani juu yako wakashindwe mbele yako. Bwana akawape wale wanaokupinga waje wakutumikie. Heshima yako irudi na kibali chako kirudishwe. Pokea upako wa kibali, pokea upako wa kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha niombe, nitawapa siku nyingine ya kushuhudia. Acha niombe. Nimeishia wapi? Nimeishia wapi? Kuwa na Mungu hatafuti, andika, Mungu hatafuti wanaojua sana. Mungu hatafuti wanaojua sana, bali Mungu anatafuta walio tayari. Mungu haangalii umeenda Bible school. Mungu haangalii umesoma sana. Mungu haangalii una cheo cha namna gani. Mungu anatafuta utayari wako. Anachotaka, Biblia inasema dhabihu na toleo hukutaka, bali mwili aliniwekea tayari. Kwa hiyo kama Bwana ana haja na wewe, anatafuta utayari wako pia wa kusema Bwana, niko tayari, nitumie kama upendavyo. Hello. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu kile cha Waebrania, Ebrania ile sura ya 10 mstari wa 5. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Niyafanye mapenzi yako Mungu. Dhabihu na toleo hukutaka, bali mwili uliniwekea tayari. Ukisoma na ukalinganisha na Warumi 12 mstari wa kwanza, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kufanyaje? Ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 kati ya mstari wa 3 na wa 5 pale anasema, ni nani ajitoae kwa moyo ajiweke tayari kwa Bwana leo. Nyakati wa Kwanza 29 kati ya mstari wa 3 na wa 5. Ni nani ajitoae kwa moyo na ajiweke kwa Bwana leo? Wale wote ambao mnasema tuko tayari, napotamka hapa kuwafungua, uwe na utayari wakati unaofaa na usiofaa, utumike, usijifunge. Hello. Haleluya. Haleluya. Uende unakotakiwa kwenda. Mtumishi wa Mungu Mlai, njoo. Kuna wakati Mungu naye anaamua kuwahudumia watumishi. Haleluya. Na sisi tunahudumiwaga. Umeelewa anachosema? Mtumishi, kuna shambulio kwenye eneo la huduma na kipawa, na kwenye hili eneo Kuna mlango wa pesa pia umefungwa, ambazo zile fedha unazo ambazo siseme, kuna sadaka tuseme, watu wanafunguliwa ile karama, ile huduma inaleta mafanikio. Ninaona ile eneo limepungua sana, eneo lile kwamba mlango uliokuwepo haupo, na mlango wa huduma na mlango wa uchumi kupitia, sio wa kazi, siongea wa kazi, mlango wa uchumi kupitia huduma haupo. Yaani Paulo anasema nimefunguliwa mlango unaofaa sana kiwako wanipingao. Kweli. Sasa wakati Mungu anahudumia watu hapa, amesema na wewe nikufungue, nikupeleke kwake, kazi iendelee, kazi iendelee. Na naomba tu uwe tayari kwa vyovyote vitakavyotokea hapa mbele, kwa maana ya kwamba unaweza ukaelekezwa kufanya chochote. Utapata na nafasi nyingine nyingine za kutumika tumika, sijifunge, milango itafunguka. Kwa hiyo pale palipofungwa leo panaachiliwa. Haleluya. Elekeza mikono hapa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Baba wa mbinguni, unafahamu, unajua kwamba kuna mahali ambapo amekuwa akiomba na hajapungukiwa na watu, na watu mbalimbali wakiguswa kila kona, lakini adui amepita kuziba, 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 hata wasimkumbuke, hata kwenye zile huduma hapati ule mpenyo aliokuwa nao. Ee Bwana, ninatamka tena neno la maarifa likazaliwe upya. Natamka ufufuo tena kwa ajili ya huduma hii,